Yes, karibu tuweze kuzungumza kimichezo hapa. Kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe ili uendelee kupata taarifa za kimichezo hapa ambazo zitakuwa zinatokea kila siku itwapo leo. Mimi naitwa Boniface Malendeja. Clatous Chota Chama, mchezaji wa Simba, anahusishwa kujiunga na klabu ya Da Young Africans, ambapo hizi ni tetesi za kweli kabisa ambazo bado zinaendelea kutokea katika mtandao ya kijamii, lakini pia ikimake headline katika taarifa za kimichezo kila siku itwapo leo. Taarifa ni kwamba Clatous Chota Chama huenda akaenda katika klabu ya Yanga msimu ujao, huenda akawa katika uzi wa Da Young Africans. Chama mkataba wake unatarajia kuisha mwezi huu tarehe 30, hivyo Chama atakuwa ni mchezaji huru kabisa, hivyo ataweza kuchagua timu ambayo atakuwa anaitaka kwenda. Upo mvutano ambao unaendelea katika klabu ya Simba na inasemekana kuna kiongozi mmoja tu ambaye anapinga Clatous Chota Chama asiweze kuondoka katika timu ya Simba, lakini viongozi wengine wamekubali kwamba Chama aende kutafuta changamoto nyingine, na inavyosemekana klabu ya Young Africans imeshapeleka ofa kwa Chama Clatous ili aweze kuipokea hiyo ofa. Kwa hivyo Da Young Africans wao wameshapeleka ofa kwa Simba kwa ajili ya kuweza kumchukua Clatous Chota Chama, mchezaji huru kabisa ifikapo tarehe 30 mwezi huu, ambapo atakuwa anamaliza anakuwa mchezaji huru kabisa. Sasa kazi iko hapa na wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Kama ikitokea Chama akaenda katika klabu ya Young Africans, je, atapata namba? Swali ni ndio, anaweza akapata, lakini kuna muda anaweza asipate, kwa sababu Chama huenda akacheza nafasi ya Pacome Zouzoua au nafasi ya Stephane Aziz Ki. Na ukiangalia Pacome Zouzoua ni moja kati ya mchezaji ambaye ana spidi, ana skills nyingi sana katika mpira uwanjani, lakini pia ni mchezaji ambaye ana spidi ya kukimbia. Hivyo hivyo ukizungumzia Aziz Ki ni mchezaji ambaye anatumia skills nyingi sana hasa katika kumtoka adui kwenda kwenye lango lake na kupiga. Lakini pia Stephane Aziz Ki hata kama mpira uko mbali nje ya lango ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji mzuri sana ambaye Yanga wanajivunia kuwa naye. Swali ni je, Chama akienda pale atapata namba? Akienda Da Young Africans huenda akapata, lakini kumbuka Chama mipira yake mingi mpaka aanze kuchenga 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 kuchenga, skills nyingi nyingi nyingi. Sawa, Chama ameisaidia Simba. Ameisaidia Simba na huenda msimu uliopita katika kombe la Champions League, katika michuano ya Champions League, Chama lengo lake ilikuwa ni kuifikisha Simba katika nusu finali, lakini lengo lake halikuweza kutimia. Kama utakumbuka ile mechi na Jwaneng Galaxy alivyopigwa 6-0 pale, basi Chama siku ile alipambana sana ili kusudi aweze kufunga, na pale ndio ilikuwa ndo njia ya kuweza kutengeneza waweze kufunga mabao mengi zaidi ili waweze kujiweka katika nafasi nzuri, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupata nafasi hiyo na Simba alitoka hatua ya robo fainali katika michuano ya Champions League. Yanga pia nayo inatarajia msimu ujao kuweza kufanya vizuri, hivyo basi inatafuta nafasi ambazo wataweza kufanya vizuri hasa katika michuano ya Champions League ambayo itafanyika hapo mwakani, si ndio? Hapo mwaka huu, nafikiri mwaka huu itafanyika michuano hiyo ya CAF Champions League. Kwa hiyo Yanga wanatafuta sajili ambayo wataweza kuiweka pale ili mambo yakae vizuri kabisa. Kwa hiyo swali ni kwamba akienda pale atapata namba? Ndo hilo swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, si ndio? Na pia unaweza ukatoa maoni yako, tuma hapo kwenye comment kuhusiana na maoni yako ya Chama kurejea katika klabu ya sio kurejea, kuja katika klabu ya Yanga. Karibu sana, unaweza ukatuma comment yako hapo. Asante.